Hi guys, how are you my people? Hope you are doing well. Hope siku yenu imekuwa good. Yangu imekuwa busy kidogo, najua leo mjaniona. Hii nyumba iliniona nikitoka saa ngapi? Leo nimetoka saa ngapi? 6 ndio inaniona saa hii. Hata nyumba inashangaa jamani, wewe ndio mwenye hapa ama wewe ndio. Anyway, siku imekuwa busy kidogo, mjaniona online kidogo. Leo guys nimekuwa na shoot, tumekuwa na shoot ya Kamamu. Hata pale TikTok nilipost nikiwa mimi, Eddie Butita na Pastor DJ Shiti. So leo tumekuwa na shoot pale kuanzia morning, tumemaliza saa ngapi? Saa ngapi ndio nimecall Eddie? Saa 10, saa 11. Yeah, tukamaliza saa 11. So munielewe jamani. Nikatoka hapo guys, nimekuwa na interview na Dr. King'ori. We, nilikapiga video mkasema, ai, demo wa Facebook huko utakuwa serious. Nyie mjai niona mimi nikiwa serious jamani? Mnanionanga mimi nikajoka. Guys, mjaiona side yangu hiyo ingine? Mnanionanga tu mimi na joke kila time, mnasema uko nda joke. Lakini interview imekuwa poa. Mlikuwa mmenitishia kidogo nyinyi. Ai uko, ai wewe huyo huyo ni mkali hivi nini, but hey, imekuwa the best. Ata upload siku ya kesho. So guys, keep on supporting this brand. Tunaendelea vizuri, tuna grow vizuri. Tulifika 120K subscribers. Video nilipost jana ya kuenda kuchukua Chambe airport imefika 1 at 120 20K views. Sasa making sure ifike 120K views, juu hapo ndio aim. Umeona nimesema, nilikuwa nasema imefika 120K views, lakini making sure imefika 100K views. Sasa ni nyinyi mshare. Muna share, una like, una comment. Make sure mmeitana, mmeita mabeshte yako. Nilisema hii mwaka lazima nichukue silver ya 1, itakuwa silver gold ya 1 million. So guys, today I have a good news. Nimekuwa busy kidogo. Jana ilikuwa ni break hii good news. But jana naye nilikuwa busy kidogo, tulikuwa na shoot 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 shoot. Leo nimekuwa na mashoot, nikasema sasa jamani, nita break good news lini? Hey, yesterday, yesternight, yesterday juzi. Hiyo night ya juzi, jana ni yesternight. Usiku ya juzi ni oh, yesterday juzi night when I was sleeping. Nilikuwa nimefika kwa bed hivi nikasema wacha nipitie TikTok kidogo, but nikaangalia WhatsApp, kuangalia WhatsApp nikapata good message, nikasema oh my God, hii ni prank ama nini? Ushaiamka hivyo nasema tu hi demu wa Facebook ni nani nani nani, tuko na gift yako. Ai jamani, nikashtuka nikasema ai, ama ni prank. Unajua nowadays mnataka kuni prank. Mimi ndio mnipate kwa prank unless hapa hivi mko na magic. Mwenye unataka kuni prank, mimi na yeye huwezi ni prank. So vile niliamka hivi kwa usingizi nikaona message. Kwanza first of all thank you so much hii team. Cha kwanza niwapigie hype ni mgezi ni kina nani? Thank you so much Queen Latifah. Queen Latifah na timu yake walini DM. Queen Latifah ndiye alini DM akaniambia mambo demu wa Facebook uko aje, siku imekuwaje? Nikamwambia siku imekuwa poa but ni late hours kidogo, nimechoka na shooting, wacha nilale nitakutext kesho. Akaniambia hapana, niko na brief message. Nikamwambia ni gani? Akaniambia timu yake, group yake wamecontribute some money. Nikamuuliza some money ni ya nini? Akaniambia hapana, tunataka kusupport initiative yako ya sanitary towel. Wewe ujue utaenda upatie msichana mgani, but tumekaa chini kama Queen Latifah tukaona tu itakuwa vizuri pia tukitembea na wewe kwa journey yako ya kusaidia wasichana. We nikasema ai, unajua wasichana kikam through, nikasema maybe wameamua wamejitolea wanunue box moja ama box mbili kidogo kidogo hivi. Queen Latifah kwanza akaniambia ebu kwanza nisikie voice note kama ni wewe, voice note, voice over, voice note. Nikamwambia ni mimi nimefika kwa Hawa. Akaniambia tuma namba ya M-Pesa. We wakatuma 40,700, 40,700 from team Latifa. So thank you so much Queen Latifah kwa kusupport initiative ya Magal Child. Hiyo ndio tulisema hii mwaka hatutaki msichana yeyote asikuwe comfortable. Yaani tunataka saa hii mwaka vitu vingine ili tusumbue stress kama wasichana, lakini isikuwe mambo ya sanitary towel. So Queen Latifah na timu yako, may God bless you. Thank you so much for supporting initiative yetu. Ambia timu yako tume receive. Tutakaa chini na timu yangu kina Eddie, tutapanga next place mahali tutaenda, tutawaambia, tutawaupdate, tuwaambie ni wapi, ni wapi na ni wapi. Mungu awabariki sana. Hey, hiyo imekuwa good news guys. Umeona I'm very very happy. Hata kama nimekuwa busy kidogo but nimekuwa happy because that's a big kitu ya maana mmefanya leo, kitu ya maana mmefanya. Wale tu waliungana kushikana mimi. Kuna wale wametusupport. By the way, kuna wale wametusupport. Kuna bado wanatuma kwa hiyo pay bill. Kuna bado wana support initiative.
May God bless you. Everybody, mmesimama na initiative ya madem. Mungu awabariki. So leo ndio nimefika kwa hao. Mimi ndio nimefika kwa hata sija change. Nimesema tu vile mmelia. Hadi mnakuja inbox kuniambia umepotea, post kitu. Mimi ndio huyu nimefika kwa hao. Nimeingia tu hivi pa kutoka interview. Ndio yeye nimefika saa hii, nimewapigia, nimewaelezea vile day yangu imekuwa. Sasa mnielewe, sometimes nikiwa shughuli za nje kikazi nini, unapata pia hiyo time ya kurekodi kidogo maybe inaweza kuwa na changamoto, but guys, niko sawa, msikuwe na wasiwasi. Msiponiona online kidogo, mjue tu niko busy kidogo. Otherwise my people, I love you. Kitu kingine nataka kuwakumbusha ni nini yenye mmeni DM sana about Umbea. About Umbea season 2 tunaanza officially next week. Officially, pole tu kwa tumeshawaambia mapema, ilifika Wednesday watu wengi wakakuwa wana DM, watu wanakuja wana DM inbox, wana DM Ed, wana DM, wana DM kina Tigres, kina Adasa kuwauliza Wednesday form ni gani. So guys, Umbea season 2 officially inaanza Wednesday. Hii next Wednesday yenye inakuja ndio tumewapangia mambo, tunakuja na maubadi. Nyinyi mprepare bundles. Kama unataka kukopa, kopa saa hii. Kama hujaweka wifi weka saa hii, juu next week itakuwa maubadi. So Umbea season 2 inaanza next week. Anything yenye sijawaambia ni gani? Hadi kuna anything sijasema yenye nafaa niwaambie nisije nikasahau? Kuna anything? Yote iko sawa? Next week Umbea inaanza, mkae mstay tuned. Na season 2 msiniangushe. One day 100K views. One day 100K views. So guys, nyie mstay tuned, tungojane tupatane kwa Umbea season 2. Mtaona changes. Otherwise, we love you guys. Thank you so much for the support. Edi, ni nini wewe nawe unakuwa na mshene? Unakuanga na mshene. Edi anataka ni break mshene gani jamani? Edi anakuanga na mshene chini ya maji guys. Ni vile tu hayuko hapo kwa kamera. Anakuanga na mshene. Ameona tu ni vizuri nimechoka. Nimetoka huko. Edi, acha nikwambie nikitoka huko, si nilipiga video nikawaambia naenda kwa Dr. King'ori. Jamani, hawa watu wangu wamenitishia. Wameniambia huko hakuna jokes, huyo ni mkali. Yaani sasa nikatoka hapo kwa shoot hapo SPM, niko na ile macho ya huyu King'ori atacheka. Alafu mwenye ananiambia ni mkali, vile alinireceive ni joka kuniliko. Nikasema oh, lakini nimeenda kesho wana post. Kesho wana post. Nimepiga huko story mingi mzuri. Sijachoma lakini mimi nikachomea obvious kuna mahali nimechoma kidogo kidogo lakini si sana. So kesho wana post video. Mimi nimefika kwa nyumba jamani, Edi, mimi naenda kushower ni relax. Kesho tunaamkia shoot, right? Kesho tuko na shoot. Yeah, kesho tunaamkia shoot. Lakini bado nitashoot. Kesho kuna kitu nawekea kwa YouTube kama kawaida. Kesho niko shoot lakini siko busy sana place. Pia ndaenda shoot, nitawaambia. Mmesema nikiamka asubuhi niwaambie, nikilala niwaambie. So guys, naenda kwa bafu nioge nikule nilale. Otherwise, see you. Sina mengi ya kusema. Bye bye.